Mimi nakumbuka nikiwa mtoto, mara nyingi ningeliomba kitu ningepewa. Okay, najua pengine memory yangu haiwezi kwenda mpaka pale ambapo nilikuwa nataka kunyonyeshwa. Okay, pengine memory yangu haiwezi kwenda mpaka, lakini kuna kiwango ambacho naweza kukumbuka ningehitaji kitu ningepewa, pengine hata moja kwa moja. Ehe, ushanielewa? Ukitaka chakula wapewa, ukitaka maji wapewa, ukitaka maziwa wapewa, okay, mambo kama hayo. Lakini with time unakuja kurealize unaweza kumuomba baba kitu ama mama kitu na kwambie ngoja, akwambie subiri, akwambie hapana, mambo kama hayo. Ni kweli kwamba mara nyingi tumesikia mafundisho kuhusu imani. Na kweli safari yetu ni ya imani, lakini pia ni muhimu kuelewa hata tunapozungumzia safari ya imani ama neno imani ni nini haswa. Ndiyo, ni matarajio ya kwamba mambo yamefanyika, yale ambayo bado hayajafanyika, ama tunaposema imani haswa ni nini? Ndio, kuna hii imani ya kuelewa design hiyo, lakini kuna imani nyingine nataka tuzungumzie. Hii imani sijui kama utaipenda. Sijui kama utaipenda, lakini hii imani ipo. Hii imani ipo kabisa miongoni mwetu. Sisi wateule pengine tumepitia na tuko na imani ya design hiyo, ama tushawahi lazimika kuwa na imani ya namna hiyo. Kila mara unapoomba kwamba kutendeke jambo, kama ushuhuda ambao tumepata wa ndugu yetu Alex hapa, aliombea mamake sana mpaka akamtaja kwa jina Flo, na akataja majina yote mawili, ni vile hakutaka kutupa mawili, just in case yani hiyo imani siende kumponya Flo mwingine, iwe ni mamake mzazi. Imani, okay, kwamba atatenda. Lakini kuna hii imani hata mimi nishawahi kuwa nayo. Wow. Ni imani ambayo unaombea kitu kifanyike, lakini hata bila kufanyika imani yako inakuwa pale pale vile vile. Unaweza kuwa disappointed, lakini imani yako inakuwa pale pale. Of course nimekuwa na hizo scenarios ambazo nimelazimika kuwa na imani kubwa. And this is very personal, by the way. Na kwa wale ambao wamenifuatilia kwa karibu wanajua histori kwamba kuna time nilikuwa na mtoto mdogo. Nimekaa naye siku 11, akaugua, kumkimbiza hospitalini. Kama mtumishi wa Mungu bado nikamwombea. Na nikaweka imani yangu yote pale kama Mkristo, mtumishi, mwana wa Mungu, na nikaombea mtoto wangu, lakini ilishindikana. Ilishindikana. Na mtoi akaishia. Ndio ilikuwa kifo ya kwanza karibu nami kabisa kupoteza damu yangu mwenyewe. It was hard, haikuwa rahisi. Nilihisi imani yangu kutikisika kabisa. Hata sijamaliza kufurahi pamoja na mke wangu. Hatujamaliza hata kufurahi. Hatujamaliza hata kupiga mbwembe. Bado mandhari kwa nyumba, bado tuko na katoto kachanga, bado kako kwa nyumba, bado tuko naye. Hata bado furaha haija. Mtoi akaishia. Waweza mpaka kushuku wito wako. Katika kitabu cha Yohana 4 kuanzia pale 43, baada ya siku mbili Yesu aliondoka hapo akaenda Galilaya. Maana Yesu mwenyewe alisema waziwazi kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya wengi walimkaribisha, maana nao pia walikuwa kwenye sikukuu ya Pasaka. Wakayaona mambo yote Yesu aliyotenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu hiyo. Yesu alifika tena huko mjini Kana mkoani Galilaya, mahali alipogeuza maji kuwa divai, na kulikuwa na afisa mmoja aliyekuwa na mtoto mgonjwa huko Kapernaumu. Huyo afisa aliposikia kuwa Yesu alikuwa ametoka Yudea na kufika Galilaya, alimwendea akamwomba aende kumponya mtoto wake aliyekuwa mgonjwa mahututi.
Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. By the way, ilikuwa ni kiulizo na mshangao Yesu kuuliza vile, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Hamtaamini, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Huyu afisa akamwambia, Bwana, tafadhali, tafadhali twende kabla mwanangu hajafa. Yesu akamwambia, nenda tu, mwanao ataishi. Lakini nasisitiza pale kwa mshangao wa Yesu pale akisema kwamba msipoona ishara na maajabu hamtaamini, kwa sababu kutegemea ishara na maajabu hususan katika kizazi cha sasa ni hatari. Manake hata Musa aliangusha fimbo lake na wale watumishi wa Misri pia wakaangusha fimbo yao. Kulikuwa pia na maajabu yao, kulikuwa pia na miujiza yao. Kwa hivyo kama wewe utakuwa ukibebwa kwa miujiza na ishara kama hizi, unaweza kuambulia patupu tena sana. Licha ya hayo kusema hivyo, tusiwe watu kwamba tukiomba lazima mambo yaende jinsi yanavyoenda ili imani yetu iendelee kukolea. Lakini pia mambo yakienda vingine, bado kwamba tutamwabudu Mwenyezi Mungu na tutamwamini Mwenyezi Mungu liwe liwalo. Umeomba Mwenyezi Mungu aokoe ndoa yako, imekataa. Umeomba Mwenyezi Mungu aokoe kazi yako, imekataa. Umeomba Mwenyezi Mungu aokoe, pengine aponye mgonjwa wako, imekataa. Haimaanishi kwamba Mungu hatendi wala hasikii. Lakini wewe sasa jiangalie na imani yako. Imani yako itapungua kwa sababu ya dhoruba ambayo umepata kupitia. Katika kitabu cha Habakuki 3 pale 17 hadi 18 inasema, nikisoma tu manake kwa sababu ya muda: maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakin nitafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yani, licha ya kuomba huku kote, hata kama majibu hayatakuja namna ninavyotarajia, mimi nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Mgonjwa ninayemwombea asipopona, bado nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Kazi ninayoiombea nisipoipata, bado nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Inanikumbusha vizuri pale katika stori nzima ya kina Shadraki, Meshaki na Abednego, wakati ambapo mfalme Nebukadneza mwanangu ashikiki anajiona sasa yeye ndio Mungu pale. Ukisoma pale Danieli 3:14, Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, anauliza kina Shadraki, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na Abednego hamtumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za mziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuokoa mikononi mwangu? Angalia vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyojibu. Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hili. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, sikia, lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kwamba Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa. Na ningependa imani yetu iweze kukolea na kufika kiwango kile. Kuna watu ambao wamevunjika moyo na wamerudi ulimwenguni na kufuata njia za uovu kwa sababu waliombea Walitazamia, walitarajia, walikuwa na imani, wakawa disappointed. Imani yetu inafaa kukolea na kufika kiasi cha kwamba ndiyo najua Bwana anaweza kutenda, lakini hata asipotenda nitaendelea kuamini, nitaendelea kuabudu, nitaendelea kuwa mtumishi wa Mungu, nitaendelea kuomba, na hata kisa kingine kikitokea, just in case, bado nitaamini kwamba Mungu anaweza. Yesu anashangaa pale na kuuliza, pasipo na miujiza na ishara hamtaamini? Mwenyezi Mungu anataka kuona kwamba tunaamini hata pasipo na miujiza, tunaamini hata pasipo na ishara, tunaamini. Hiyo ni furaha ya Yesu Kristo kila anapotuona. Tunaamini hata pasipo na hizi miujiza ambayo tunazitarajia, ama maombi namna tunavyotarajia pengine apate kujibiwa, kwamba utaendelea kuamini. Na ukiona Yesu mwenyewe hata akiwa katika bustani la Edeni anaomba na kusema, Baba, Baba, kikombe hiki niondolee, kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu ila mapenzi yako Bwana. Akiwa pengine amepigwa na baridi pale, ana ile hali ya wasiwasi, maanake kile ambacho kiko mbele yake pale ni kizito, lakini bado anajua kwamba yaweza isitokee namna anavyoombea, lakini bado mapenzi ya Mungu yatukuke. Mapenzi ya Mungu yametukuka kushinda imani tulionayo, na Mwenyezi Mungu ametukuza mapenzi yake zaidi. Tuna imani ndiyo, lakini acha Mungu awe Mungu. Siku hii ya leo nakurai, sijui umekuwa ukiombea nini, sijui umekuwa ukitazamia nini. Naomba imani yako isitikisike endapo kile ambacho unaombea hakitafanyika namna unavyotarajia. Naomba kwamba utaacha Mungu awe Mungu, pasipo na miujiza, pasipo kuwa na ishara. Wacha tu Mwenyezi Mungu awe Mungu. Yote 9, 10, mpango wake ungali bora zaidi kushinda mpango wetu. Namna anga ilivyo juu, mbingu ilivyo juu ya dunia, mpango wake uko juu na mipango yetu. Amen. Imani yako isitikisike.